Kwa namna ambavyo mnavyoona mapokezi yamekuwa mazuri ya wanachama wenzetu, kuona namna ambavyo tunaungana kwa pamoja ili kuelekea na kwenda kuadhimisha siku ya kilele ya Simba Day. Lakini kimsingi leo tuko katika ratiba ambayo kutembelea matawi kama mlivyoona, tumetoka kule Mbezi, sasa hivi tuko Bunju B. Mnaona namna ambavyo wana Simba walivyotupokea. Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Siku zote nasema kila jambo lina mwenyewe. Napokwenda kuzungumzia tamasha za vilabu hivi vina mwenyewe. Wenyewe ndio sisi. Na wenyewe si kwa sababu tu Tanzania, si kwa sababu tu Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu katika bara la Afrika zima sisi ndio waasisi wa matamasha ya vilabu. Nafikiri mmekuwa na mashuhudia, sisi tulianza, wengine wamefuatia, wenzetu tu juzi APR wamemaliza tamasha lao na wengine wanafanya baada ya sisi kufanya. Utaona namna ambavyo nawapongeza, wanaiga mambo mazuri, kwa sababu sisi tulianza, wengine walifika mahali walibadilisha maneno, walisema hawezi kuingia mtaani, hawezi kuingia kupigwa na jua, kwa sababu tayari wachezaji wao wanaweza kuloteti jambo kuona namna ambavyo mashabiki wao wanakuja. Lakini jana mmewaona wako juani kama sisi, tunawapongeza, kizuri kinaigwa. Lakini sisi kama Simba tumekuja na vingine, kuona namna ambavyo tunakwenda kuboresha zaidi, tunakwenda kuona namna ambavyo sisi ndio waanzilishi, kwa sababu lazima tuje katika vipindi tofauti. Watu tayari wameshachangia damu, leo tuko katika matawi, namna ambavyo tunakwenda kuzindua. Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, lakini kimsingi niwapongeze ninyi waandishi wa habari, mmekuwa kutunga mkono mara kwa mara, mmekuwa na sisi kwenye jua, mmekuwa na sisi kwenye mvua. Lazima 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 niwape pongezi zenu na niseme nyinyi ni watu bora kabisa.
Kisugu Ali Shabani Kamwe jana amewajibu kuhusiana na kichwa, mlikuwa madiscuss vichwa viwili akapiga nyuma.
Nafikiri Ahmed ameshajibu hili, msemaji wa Simba ameshajibu hili, amesema waseme kichwa gani wanahitaji kukipiga. Nafikiri bado tunasubiri majibu ya kutoka kwao, lakini waandishi niseme tu, wao jana wameongeza neno juzi, wamesema baada ya kuizungumzia Simba wamesema watampiga kichwa cha Kisugu.
Eh.
Niwaambie, kamdomo Ally Kamwe kitamponza. Password yake ninayo, tunakwenda kufunga mdomo wake. Password ninayo mimi, wana Simba wasio na wasiwasi.
Password gani?
Siwezi nikahitaja namba zake, lakini nianze na namba chache tu.
Eh.
016 ni password ambayo tunakwenda kufunga mdomo wa Ally Kamwe. Ni mtoto mdogo, mdomo unamponza. Sasa kwa sababu tunamtamani kuendelea kumuona, tunamtamani kuona namna ambavyo anavyozungumza, lakini tunahitaji kuzuia maneno yake kuzungumza kwenye mpira. Mimi nakwenda kufunga mdomo wa Ally Kamwe, password ninayo. Kwa nendeni mkamwambia Ali. Ali nimemkatisha, lakini kirefu anaitwa Alphonse. Ali ni mimi, ni majina matukufu, majina makubwa. Haiwezekani na yule awe Ali. Waandishi wa habari, kuanzia leo mkiandika basi andikeni yule anaitwa nani? Alphonse. Ali ni mimi. Nendeni mkamwambia Alphonse kamdomo kitamponza, na tayari kimeshamponza. Kisugu naye password yake 016, tunakwenda kufunga mdomo wake.
Hiyo 016 ni kama imekaa tarehe ya dabi hivi. Kuna uhusiano wote wa hiyo password na dabi?
Nimesema password ninayo mimi. Kwa hiyo wewe kama utaamua kudadavua, wewe endelea kudadavua, lakini nendeni mkamwambia Alphonse password ya kufunga mdomo wako anayo Kisugu. 016 ni password yake, lakini inaendelea mbele, namba zipo.
Mikiwa Kisugu, mliuliza swali kwa Ali Shabani Kamwe kwamba kichwa gani apige. Jana majibu yametoka, vichwa vyote viwili vinaenda kupigwa.
Sisi tunamwambia kwa nini asipige hiki? Waambie asipige viwili, apige hiki.
Kimoja
Mimi kichwa changu kina upara hakina.
kinao upara.
Mwambieni apige hiki.
Upara.
Mwambieni apige.
Huku tayari kumpa kichwa akipiga.
Mwambieni apige. Si tunaona kichwa changu kina upara na kiko hiki. Mwambieni apige na atapigika.
Kwa hiyo maumivu bado yatakuwa yanaendelea.
Atapigika.
Eh.
Mi lazima niseme wana Simba, waandishi wa habari, Simba tumejipanga na tumekuwa tunakiri takriban miaka 4 hatujafanya vizuri, hususan kwenye ligi ya ndani. Lakini tulikuja na slogan yetu tukasema ubaya ubwela, ubaya ubwela umelipa. Tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Tunakuja na ubaya ubwela season 2. Kazi ya ubaya ubwela season 2 ni kurudisha mataji yote au kurejesha mataji yote yaliyopotea katika Simba. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza na maandalizi tuliyofanya na namna ambavyo wana Simba tunajipanga, tarehe 16 tunaanza kurudisha taji la kwanza Msimbazi.
Ubaya Ubwela season 1 mlifeli wapi Kisugu? Hadi tutegemee
Haikufeli ubaya ubwela season 1. Nimesema moja katika mambo mmetusaidia ubaya ubwela season 1 kucheza fainali ya CAF kwa mara ya mwisho 1998. Wazungu wanasema 1993. Ubaya ubwela alivyokuja, ubaya ubwela umekuja, tumecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Nasema ubaya ubwela umelipa. Sasa kulipa zaidi, tukasema ubaya ubwela season, tunakwenda kurudisha furaha, tunakwenda kuchukua mataji Msimbazi.
2.
Je, inatokea wapi Kisugu?
Ile kauli bado unayo Kisugu?
Jeuli tumesajili vizuri, tumeongeza wachezaji wenye quality kubwa, tuna mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa, tuna mwalimu ambaye ndio mwalimu bora kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo tunaamini kwa namna ambavyo Fadlu Davids alivyojipanga, namna ambavyo usajili tuliofanya, tuna hakika 100% si ubingwa tu wa NBC, pia tunakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup.
Ile
Si ubingwa tu wa Federation Cup, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. Sio ubingwa tu wa ngao ya jamii, tunakwenda kucheza fainali klabu bingwa barani Afrika. Umetaka tutacheza, ukutaka tutacheza.
Kisugu, ile kauli bado unayo kusema unaenda kuwakanda Young Africa?
Yes, si Yanga tu, timu yoyote itakutana, sisi tunakwenda kukanda. Hilo msio na wasiwasi waandishi, mwaka huu content zitakuwa nyingi, taandika sana. Leo si mmeona ndio klabu pekee tuna mchezaji na majina manne, Lion, Black, Jonathan. Sasa hivi tayari wao wameshakuwa wanatafsiri kanuni, wanasema mechi ile hayupo. Yupo, yupo. Sasa wao wanamzungumzia Jonathan Sowah, mchezaji mwenye majina manne. Tunamwamba tumemleta pekee ndio mwenye sifa katika ligi yetu, amecheza vilabu bingwa vya dunia. Namjua?
Selemani Mwalimu.
Nasema Tasema tu wakati utafika.
Mikoe Kisugu, hapo jana tumeshuhudia mmeshusha majembe mengine wawili, Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman. Tuzungumzie huu usajili kwa upande wako kwanza.
Niwapongeze sana kamati ya usajili wa Simba. Tumeongeza wanajeshi ambao wanakwenda kuipambania Simba. Jonathan Nangu, mmoja wa wachezaji ambao hivi sasa unazungumza wako Brazzaville, Congo kule, kwenda kuwakilisha kwenye timu ya taifa. Unapokuja kumzungumzia Ayub
Yakub.
Yakub, Tanzania 1 kwa sasa, Tanzania lenye taifa milioni 60, tukisema mchagueni Mtanzania moja national team akae golini, nani? Nani? Mavara sujibu Shakako nini? Isike sema Tanzania 1 kwa hivi sasa ni Yakubu Suleiman, anatuwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano katika nafasi ya goalkeeping. Kwani kuna dhambi? Juzi tumetoka kwenye mashindano ya AFCON na nani? CHAN, mashindano ya ndani, goalkeeper namba 1 nani?
Kwa nini mmeogopa kusema?
Kisugu, kwa hiyo tumemtoa Aishi Manula Tanzania One.
Kasajiliwa timu gani? Tunapishana. Tanzania yani alianza Juma Kaseja, kweli sio kweli?
Kweli
Alikuwa Mohamed Wameja, kweli sio kweli?
kweli
Alikuwa Aishi Manula, kweli sio kweli?
kweli, Yakubu Suleiman.
Sasa nani tumemsajili Simba Sports? Moja ya kusajili zile ni mkakati.
Kwa Aishi hatakiwi kuwa Tanzania One.
Nasema hivi, moja kuwa kimkakati kuona namna ambavyo Simba anakwenda kufanya vizuri. Sisi tunaamini Aishi ni goalkeeper bora, lakini tunaamini kwenye nyakati. Leo hii ukimwambia mwalimu wa timu ya taifa anaamini kwamba Aishi Manula ni goalkeeper mzuri, na ndio maana akamjumuisha kwenye timu ya nini ya taifa. Lakini kwa sasa tunamzungumzia Tanzania One, Yakubu.
Suleiman. Kisugu, unamuona Yakubu akwenda kuchukua nafasi ya Kamara?
Kisugu, usajili wa Yakubu
Yes, ni mchezaji mzuri, tumemsajili. Jambo la kuamua nani aanze nani asianze labaki kwa mwalimu Fadlu Davids, yeye ndio atakayeamua. Lakini kitu ambacho kilichonifurahisha, tunaamini siku zote wana Simba, kila namba tunahitaji kuwa na ushindani, ili mmoja akiwa nje akiwa ndani ajue kwamba mimi nikitoka kuna mtu ambaye atakuja kutekeleza majukumu kana kwamba mimi nafanyaje ninayotekeleza. Tumesajili kimkakati. Moja sababu ya kusajili timu bora si kwa sababu tu ya ligi ya NBC. Tunajua sisi Simba Sports ndio timu ambayo tuna dhamana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutawakilisha vizuri, tutakwenda kulitetea taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninamwambia mama yetu Samia Suluhu Hassan, taifa katika upande wa football, katika mashindano ya kimataifa hususan ya vilabu, taifa liko kwenye mikono salama ya Simba Sports.
Kisugu
Kisugu, mwalimu amehitaji X factor kwenye eneo la final third ya Simba, lakini nyinyi mnamuongezea watu wa nyuma.
Unamsemea mwalimu na shida mwalimu labda nafikiri lugha anayoitumia kuna baadhi ya watu hawakumwelewa.
Tueleweshe wewe sasa uliyepeleka
Nita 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 nina ninataka patents wakati nita baadaye. Kwa hiyo mwalimu anasema nitaka sajili striker, baadaye anajua dirisha dogo, kwa sababu mwalimu mwerevu aliposema nita anajua dirisha litafunguliwa. Kile ambacho kilichofanyika ndicho ambacho mwalimu alichokipendekeza. Shehe wangu Abu. Mmechoma maswali waandishi.
Kisugu. Tuko sawa?
Yaani nyinyi ubora wa jezi hamtaki kuuliza.
bado tuko hapo.
Waandishi, ngoja ngoja nikwambieni.
Tuko kwenye X factor ya golini.
Jezi zinazouzwa kwa ubora mkubwa, jezi ambazo zina bacon, ukiswap zinakupeleka kwenye manufacturer, hamtaki kuuliza, mmekaa kimya, shida nini?
Sasa hapo hapo kwenye jezi
Alafu kibora zaidi, jezi Tanzania nzima zimefika kwa wakati kupitia shirika la posta. Zimefika hazikufika? Newala wamepata, Mtwara wamepata, Singida wamepata, Mbeya wamepata, Bukoba wamepata, Arusha wamepata, Moshi wamepata, Kyela wamepata, kwetu Mkugiro wamepata, Dar es Salaam wamepata, Mavara wamenunua. Nunua jezi bora upendeze.
Kisugu, hapo kwenye jezi sasa. Nyinyi mnasema mna jezi za kuskani. Kwa kauli za baadhi ya mashabiki na viongozi wa Yanga jana kwenye uzinduzi wao, anasema nyinyi endeleeni kuskani, wao wanatengeneza timu. Ikifika tarehe 16 atajulikana nani aliyeskani, nani aliyetengeneza timu.
Kwanza niwapongeze kama wamesema hilo, wamekiri. Moja, kwa sababu ya kukiri katika kiumbe duniani kilichokuwa jeuri kubishana na Mungu ni shetani. Lakini kuna muda shetani alikuwa anamkubali uwezo wa nani? Wa Mungu. Waambieni sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
016.
Bwana Mikoi, na mimi nikuulize swali moja. Mwandishi.
Habari na mchambuzi kutoka EFM Ambokile chuma cha Mjerumani amesema ni aibu kuona klabu nambari 5 barani Afrika inajisifia kuskani, yaani ni kitu cha kawaida sana kwake. Yes, kwa nyinyi wana Simba mmekuwa mkijitambia kuskani, unaweza ukasema nini kutokana na hicho alichokizungumza Ambokile chuma cha Mjerumani?
Mimi nafikiri Isike, swali zuri. Jambo moja tu, kama angekuwepo natakiwa tumuulize. Kama sisi tunaona ajabu kuskani ndani ya Afrika Mashariki na Kati, ameshuhudia klabu gani? Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ameshuhudia klabu gani? Yawezekana akawa ameshuhudia, lakini sio katika bara la Afrika, kwa sababu moja katika timu ambazo zinaskani katika bara la Afrika ziko mbili tu, Al Ahly na Simba. Kwa hiyo yeye kama anasema anaona ajabu kwetu, ili sisi tusione ajabu, atuambie timu gani wanaoshiriki kwenye ligi ya NBC wana jezi kama hizo. Na inawezekana yeye ajue maana halisi ya kuskani, kwa sababu maisha yake inawezekana bado anaendelea kuishi kama mtoto mdogo. Ukiletewa chochote unavaa, ukikua unatakiwa ununue kitu kilichokuwa nini bora. Sisi maana ya kuskani tunatangaza kuonyesha ubora. Moja, tunatangaza jezi zetu zimetengenezwa na kampuni ya Dia Dora, hazikutengenezwa Mbagala, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani, wilaya nini ya Mkuranga, tarafa Kisiju.
Kuna jezi Mbagala.
Yes, yes,
Yes,
Jezi za timu gani?
zipo, zipo,
timu gani?
Za timu gani?
Mkuranga FC au za
zipo,
Za timu gani?
timu gani?
zipo.
Za timu gani Kisugu?
Nakupeni kodi, nakupeni kodi.
Tupe kodi. Tupe kodi.
Ya, anacheka, sisi tuko kazini unajua.
Wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani,
Timu gani? Timu gani?
Tumechukua hiyo.
tarafa ya Kisiju.
Tumechukua hiyo.
Timu gani?
Ukiona timu inavaa jezi aina bakoni aina, basi jua ndio hiyo.
Wewe hata mnao wametengeneza Kisiju.
Nenda kawaulize Azam, mwana majibu mazuri anaweza kukujibu.
Yanga Sports.
Eh?
Kwa Yanga unacheka.
Yanga.
Zimedoda, zimedoda, imbeni basi, zimedoda,
Nini zimedoda hizo Kisugu?
Zimedoda nini?
Nini zimedoda?
zimedoda,
Nini?
Zimedoda nini?
Zimedoda.
zimedoda.
Nini zimedoda? Nini Kisugu? Nini hizo doda kwa mtazamo wako?
Juzi nimekaa nyumbani Isike,
Naam.
mtoto wangu Tarke Ali almaarufu Kisugu akapita jamaa mmoja pale barazani, amevaa jezi ya timu moja, watani zangu, akaniuliza, leo baba, vipi ngoma inaunguruma wapi?
Yes. Naam.
Ipi? Akasema kuna mkutano. Nikamwambia sijui, fuatilia mwenyewe utajua.
Mkutano wa nini?
Zimedoda, zimedoda,
Kwa nini? Kwa nini Kisugu?
Mkutano wa nini huo?
zimedoda.
Kisugu umesema Jonathan Sowah tarehe 16 yumo. Hapo hapo unataka kusema nini?
Simba tumesajili wachezaji 28. Tunatarajia mategemeo kuna namna ambavyo mwalimu anakuja kuwatumia wote wachezaji 28. Nimesikia miruzi, nimesikia milio, wengine wanakwenda kutafsiri kanuni pasipokujua kufahamu kanuni. Kanuni labda zifanyiwe mabadiliko, lakini kama zijafanyiwa mabadiliko, Jonathan Sowah tutamkuta tarehe 16 Benjamin Mkapa.
Unaosema
Tusaidie, kanuni zinasemaje kwa faida ya wale ambao
kanuni zinasemaje?
Kanuni inamzuia mtu pale inapoanza kutumika, sio mwisho wa ligi.
hawaelewi.
Leo mfano mechi ya Simba na Yanga, mchezaji akapewa red card, ndio mchezaji huyu hatakiwi kutumika kwenye ligi ya NBC. Kwani abu kuna mabadiliko ya kanuni? Waambie Jonathan Sowah yupo, Suleiman Mwalimu yupo.
Kisugu.
Sweka refu la kuweka wachwa.
Yu.
Sisi sio vilima, sisi ni people.
Mtakutana.
Kisugu. Nyinyi Simba mnaonekana ndio.